Ulimi wao ni mshale ufishao, husema maneno ya hadaa. Mtu mmoja husema maneno ya amani na mwenzake kwa kinywa chake, lakini moyoni mwake humuotea. Yeremia sura ya 9 aya yake ya 8. Ulimi wao ni mshale ufishao, husema maneno ya hadaa. Mtu mmoja husema maneno ya amani na mwenzake kwa kinywa chake, lakini moyoni mwake humuotea. Timotheo wa kwanza sura ya 6 aya yake kuanzia 11. Bali wewe mtu wa Mungu, uyakimbie mambo hayo, ukafuate haki, utauwa, imani, upendo, saburi, upole. Piga vita vile vizuri vya imani, shika uzima ule wa milele ulioitiwa, ukaungama maungamo mazuri mbele ya mashahidi wengi. Na kuagiza mbele za Mungu anayevihifadhi hai vitu vyote, na mbele za Kristo Yesu aliyeungama maungamo mazuri yale mbele ya Pontio Pilato, kwamba uilinde amri hii pasipo mawaa, pasipo lawama, hata kufunuliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Bali wewe mtu wa Mungu, uyakimbie mambo hayo, ukafuate haki, utauwa, imani, upendo, saburi, upole. Kitabu cha Luka sura ya 23, Luka 23 aya yake ya 30. Luka 23 kuanzia 28. Yesu akawageukia akasema, enye binti za Yerusalemu, msinililie mimi, bali jililieni nafsi zenu na watoto wenu. Kwa maana tazama, siku zinakuja watakaposema, heri waliotasa na matumbo yasiyozaa na maziwa yasiyonyonyesha. Ndipo watakapoanza kuiambia milima, tuangukieni, na vilima tufunikeni. Kwa kuwa kama wakitenda mambo haya katika mti mbichi, itakuwaje katika mkavu? Kwa kuwa kama wakitenda mambo haya katika mti mbichi, itakuwaje katika mkavu? Waraka wa pili wa Timotheo sura ya 4 aya yake Ya 6. Kwa maana mimi sasa namiminwa, na wakati wa kufariki kwangu umefika. Nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Baada ya hayo nimewekewa taji ya haki, ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atanipa siku ile, wala si mimi tu, bali na watu wote pia waliopenda kufunuliwa kwake. Kwa maana mimi sasa namiminwa, na wakati wa kufariki kwangu umefika. Nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Baada ya hayo nimewekewa taji ya haki, ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atanipa siku ile, wala si mimi tu, bali na watu wote pia waliopenda kufunuliwa kwake. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 14 aya yake ya 13. Nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafuao katika Bwana tangu sasa. Naam, asema Roho, wapate kupumzika baada ya tabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao. Jina la Bwana Yesu Kristo lipewe sifa siku zote, na litabaki ni jina la pekee, wala halipo tena na wala halitapatikana kama la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.